Karibu mwanamichezo, na hizi ni update kutoka kwa mzee wa Jambia Wilson ORUMA baada ya klabu ya Simba kumtangaza rasmi Fabrice Luamba Ngoma kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi kwa mkataba wa miaka 2 kuendelea kuwapa burudani wana Msimbazi. Mzee wa Jambia amesema Fabrice Ngoma amechagua Super League. Not kuna mtu anasema eti mpaka sasa ROBERTINHO Arushe tu jezi Simba Sport inashinda. Da, hii ni violence. Odds za mnyama kule Meridian Bet kuchukua ubingwa wa Super League zinashuka tu. Kwa nini? Kikosi cha Simba kuelekea msimu ujao kitakuwa bora zaidi. Ikiwa klabu ya Simba hadi hivi sasa wamekwisha kutangaza wachezaji wao watano: Onana, Aubin Kramo, Che Fondoh Malone, lakini pia David Kameta Duchu na Fabrice Luamba Ngoma, akisema kwa nini Fabrice Luamba Ngoma ameichagua Simba? Ni kwa sababu Simba inakwenda kushiriki michuano mikubwa barani Afrika ikiwemo ya Super Cup League, lakini pia katika ligi ya mabingwa barani Afrika ambapo wamekuwa na kiwango bora sana. Na nikukumbusha tu klabu ya Simba inashika nafasi ya saba katika ubora wa vilabu barani Afrika. Simba anakamata nafasi ya saba ambayo imefanya kabisa Fabrice Luamba Ngoma kuchagua kujiunga na wekundu wa Msimbazi na si tena Young Africans ambao lakini katika msimu uliopita wamekuwa bora sana. Huo ni uchambuzi kutoka kwa Wilson ORUMA ambaye anaamini kilichofanya Simba wampate nyota huyu wa kimataifa kutoka kwenye klabu ya Al Hilal ambayo amevunja mkataba nayo ni uwepo wao katika michuano ya Super League. Ndio maana anasema Ngoma amechagua kwenda kushiriki Super League ambayo Simba pia wamepewa ofa ya kuwa wenyeji, ikiwa ndio watakaoanza kuzindua michuano hiyo ndani ya jiji la Dar es Salaam katika uwanja wa Benjamin Mkapa Stadium.